Natamani kusikia kutoka kwako kabla ya mchezo.
Naam.
Manake siku moja kabla ya mchezo mlikuwepo pale. Ni mazingira ya aina gani mmejifunza kimchezo wa mpira wa miguu, yani mashabiki wa kabumbu kule Afrika ya Kusini wakoje na maisha yao yakoje, pengine kwa ujumla wale ambao ni wafuatilizi zaidi wa mchezo huu wa mpira wa miguu?
Asante sana. Tamaduni zetu zinatofautiana kidogo kati ya huku kwetu na wenzetu kule, lakini pia sisi tulifika ile ile siku ya mchezo, kwamba kwa sababu ya urefu wa safari tulitembea siku 4 kwenda, kwa hivyo tulifika Jumatano yenyewe, hivyo hatukuwa na muda sana wa kabla ya mchezo.
Okay.
Lakini nje ya uwanja wenzetu wana ile nguvu ya kutafuta matokeo nje na ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja ana nguvu sana sana tu. Hata vikundi vya kushangilia, mfano mziki, tulihitaji kuingia nao pale. Mashabiki wa Yanga ambao walikuwepo kule ulikwenda kuzuiliwa, yani hila za nje ya uwanja wanazo za kutosha, lakini kwetu sisi wana michezo ile sio habari kwamba lazima mjue kwamba kuna hayo yatakwenda kutokea, hivyo ugathiriki nacho chote, na kisingetokea hicho tungeshangaa kwamba huu ni mchezo gani. Lakini mchezo wa mpira fitina ni nyingi na zinatosha sana, hivyo kwetu sisi tuliweza kushindana nazo na tukawaziba midomo, tukawaziba kwa sauti na ushindi pia uwanjani.
Sawa. Nikushukuru sana Hans Luwanja. Na natamani kusikia kutoka kwako idadi ya mashabiki wa Simba kuisapoti Yanga kutokea kule Afrika Kusini ilikuwaje?
Naam, idadi ya mashabiki wengine wa Simba na timu nyingine za Tanzania na ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu nilichofurahia na tulichoshangaa sisi kipindi cha safari, toka tunaanza safari pale tulianza Tunduma, maana tunaingia nchi ya Zambia na kuelekea Zimbabwe na hatimaye South Africa. Kila sehemu ambayo tulikuwa tukifika tunakutana na washabiki wa mpira wa vilabu mbalimbali, lakini wote hususan wa Tanzania wote walikuwa ni Young Africans siku hiyo. Sehemu yote ambayo tulipita, vituo vyote ambavyo tulisimama kupata chochote, kunywa maji au kula chakula, walivyojua hapa kuna watu wana Yanga wako hapa, walikuja pale na kutupa ushirikiano na kutuombea. Hasa zaidi walikuwa wanatuombea kwamba turudi na ushindi.
Okay, sawa sawa. Na kwenye picha kiwanjani kumeonekana kuwa na mashabiki wa Simba ambao walikuwepo na mashabiki wa Yanga na wote walichangamana. Hii experience ilikuwaje? Ni kweli walikuwa ni mashabiki? Uwe mkweli kwenye hilo. Ni kweli walikuwa mashabiki wa Simba au ni wa Yanga waliovaa jezi za Simba? Uwe mkweli kwenye hilo.
Na hapana, hao walikuwa ni washabiki wa Simba kwa sababu hata sisi tuliwakuta uwanjani tayari. Walivyotuona tumefika wakajumuika na sisi wakiwa na jezi zao za Simba, lakini wakasema sisi tupo kama taifa. Kwa wale wote walikuwa ni mashabiki wa Simba walikuwa wamevaa jezi za Simba, na wengine walikuwa wengi walikuwa hawajavaa jezi yote, lakini pia walikuwa ni mashabiki wa Simba. Lakini siku hiyo tulikuwa pale kama taifa, wala ushabiki mambo ya Simba na Yanga hakuwepo siku hiyo. Naam.
Okay. Sasa nini ambacho umejifunza kwa mashabiki wa soka kutokea kwenye mikoa mingine na wale wa Afrika Kusini?
Jambo kubwa ambalo tumejifunza wakati wa maandalizi mpaka siku ile ya mpira, jambo kubwa la kwanza ambalo mimi nilianza kujifunza kama Mtanzania wa Yanga ni ushirikiano ambao wameonyesha mashabiki wa timu zote mbili. Unajua Tanzania tumegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Tuna Uyanga, tuna Usimba, lakini tunapokutoka kwenda kwenye mipaka ya Tanzania tunakuwa kitu kimoja. Na pale South Africa karibu watu wote wa ukanda huu ukijumlisha wa Kenya, Waganda, watu wa Burundi, wa Malawi, wa Kongo, wote tulikuwa kama kitu kimoja tukilipigania taifa kama Watanzania. Na mashabiki wote pale walisema kweli sisi ni Wasimba, lakini leo wanayecheza hapa ni Yanga na sisi ni Watanzania. Na katika hilo tunamuunga mkono Yanga. Kwa hiyo watu wote tulishabikia kama Watanzania, na hapa nimejifunza kwamba ushirikiano ni muhimu sana. Na kama ukiangalia hata kwenye picha utaona kwamba kama mashabiki wengi walionekana kuwa wengi ambao wanaishabikia Yanga kana kwamba iko Tanzania, kumbe iko nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay. Sawa sawa. Utofauti ambao umeuona mashabiki wa vilabu vyetu hapa nchini na mashabiki wa vilabu vya Afrika Kusini, zaidi wale waliojitokeza kwenye uwanja siku ya mchezo dhidi ya Marumo Gallants kule kwao, pengine ulikuwa ni upi?
Ambacho sisi tunacho wao hawana na wao wanacho sisi hatuna.
Ya, jambo la msingi ambalo naweza nikasema ni kwamba kwanza kuna issue ya kusema vibe. Wale jamaa huwa wanajiandaa na nyimbo zao na mwanzo mwisho. Iwe mumewafunga, wamewafunga, wao wanashangilia. Lakini pia wana zile fitna kwa sababu maandalizi ya mpira yako nje na ndani. Wale jamaa nje ya uwanja wanafanya vizuri na ndani wanafanya vizuri. Na walijua kabisa kwa sababu wao ni mashabiki wako wengi. Kwanza mpira ulienda kuchezwa uwanja ambao uko zaidi ya kilomita 130 kutoka pale katika mji wa Pretoria. Na tulipofika kule wakazuia mziki au na ngoma za Watanzania, wakaweka za kwao, kana kwamba wao wenyewe ndio wadominate ule uwanja. Lakini bahati mbaya wakakutana na Watanzania ambao wanaweza kujigeuza dakika yoyote, wakatumia biti lile lile la kwao kushabikia timu ya Yanga. Wakipiga ile ngoma zao, watu wanaenda na hiyo hiyo biti, wanasema Yanga Africa, Yanga Africa, mayele mayele, tunataka goli.